Urusi imetangaza kuteka ngome ya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi mashariki mwa Ukraine wameiteka ngome ya Kurakhove baada ya mapigano ya miezi kadhaa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai siku ya leo Jumatatu na kuongeza kwamba mji huo uliharibiwa kwenye orodha ya miji ambapo Kremlin inadai kupata ushindi katika eneo hilo linalokaliwa ambalo ni katika mkoa wa Donetsk katika kipindi cha vita ya karibia miaka mitatu. Madai hayo ambayo hayakujibiwa chochote kutoka kwa mamlaka za Ukraine yalikuja siku moja baada ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kusema kuwa vikosi vya Ukraine vimeanzisha makombora mapya katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi. Kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump katika muda wa wiki 2 zijazo kumeleta hali mpya ya kutokuwa na uhakika katika mzozo huo na kuibua jitihada zinazoonekana za pande zote mbili za kupata mafanikio katika uwanja wa vita kabla ya mazungumzo yoyote ya amani kufanyika. Trump hajaeleza kwa kina mipango yake ya kutimiza lengo lake la kusitisha mapigano, lakini uwepo wake katika ikulu ya White House huenda ukaathiri kwa kiasi kikubwa jinsi vita hivyo vitakavyoendelea. Kurakhove ni ngome muhimu ya jeshi la Ukraine kwenye mstari wa mbele wa mashariki. Ina eneo la viwanda, mitambo ya nguvu na mafuta pamoja na hifadhi. Pia ipo barabara kuu inayopita kati ya mashariki na kusini mwa Ukraine. Mnamo Novemba, shirika la habari la AP limeripoti kutoka katika mji huo kwamba watu wapatao 7,000 hadi 10,000 wanaweza kuwa katika eneo hilo la Kurakhove. Idadi ya watu wake kabla ya vita ilikuwa karibu mara mbili ya hiyo. Mji huo umekuwa chini ya mashambulizi ya mfululizo kutoka kwa silaha, virusha roketi vingi, mabomu yenye nguvu ya kuongozwa na drones ambazo zimevunja majengo. Maafisa wa Ukraine huwa wanatoa maoni yao kuhusu kushindwa katika uwanja wa vita siku chache tu baada ya Urusi kutangaza. Urusi mwaka huu imekuwa ikiendesha operation kuelekea magharibi katika juhudi za polepole na za gharama kubwa za kukamata Donetsk yote. Ukraine ina upungufu wa wanajeshi kwenye mstari wa mbele na inahitaji kurudisha nyuma jeshi kubwa la Urusi, jambo ambalo limekuwa ni gumu sana kwa majeshi ya Ukraine ya Bwana Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, uchovu lakini pia kukosekana kwa silaha za maana kumesababisha Urusi kuchukua eneo hilo kwa urahisi katika msimu huu. Vikosi vya Urusi vinajaribu kuifunga Pokrovsk iliyopo karibu, ambayo pia ni makutano muhimu ya barabara na kituo cha usambazaji wa reli, ikisambaza vifaa kwa upana katika mstari wa mbele wa Ukraine. Mwaka 2022 Moscow ilishikilia mikoa ya Donetsk na jirani Luhansk ambayo inaunda eneo la viwanda la Donbas pamoja na mikoa ya kusini mashariki ya Kherson na Zaporizhia, lakini vikosi vya Urusi havijadhibiti maeneo yote katika maeneo manne walioyachukua. Ukraine ina nia ya kupata msaada mpya wa kijeshi wa nchi za magharibi kwa haraka, na Rais Volodymyr Zelensky amesema siku ya Jumapili kwamba anatumai zaidi ingeahidiwa baadaye wiki hii katika mkutano na washirika wa magharibi nchini Ujerumani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumapili kwamba Ukraine ilianzisha mashambulizi mapya katika eneo la Kursk ambapo wachambuzi wa masuala ya kijeshi wanakadiria kwamba hivi karibuni Kiev imepoteza asilimia 40 ya kile ambacho vikosi vyake viliteka katika uasi wa radi miezi 5 iliyopita. Maafisa wa Urusi walidai kuwa vikosi vyao vilirudisha nyuma msukumo wa Ukraine, lakini ripoti zingine kutoka kwa wanablog wa jeshi la Urusi zilionyesha kuwa vikosi vya Moscow vilikabiliwa na shinikizo kubwa. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.